Hiki ndio moja kati ya kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akitolewa credit na mashabiki wamekuwa wakimvaa sana Tanasha Donna Oketch, na kile ambacho mashabiki wamekuwa wakidai kwamba Tanasha amekuwa yuko busy sana kuimba nyimbo za watu, akifanya hivi heka heka kibao, lakini at the end of the day katika mziki wake watu wamekuwa hawamuoni akiapia mara kwa mara. Kitu hiko hapo kimekuwa kikimletea maneno mengi sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu waliamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijielewa, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wangeweza kufanya mapinduzi makubwa sana katika mziki wa Kenya. Na hii yote inakuja baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa karibu na record label ya Diamond Platnumz, na watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba ukiwa katika record label ya Diamond ama ukiwa karibu na Diamond Platnumz, basi ingekuwa rahisi kwa upande wako wewe kuweza kufika mbali sana. Watu wengi wanaamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wazuri, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua na mashabiki pia wamekuwa wakidai kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa akisumbuliwa na mapenzi. Kitu hicho kimekuwa kikizungumzwa mara kwa mara sana na watu wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch si mtu wa kuweza kufanya vile ambavyo watu wameweza kumzoea, bali Tanasha amekuwa akisumbuliwa na tatizo la mahusiano, na mahusiano amekuwa akimsumbua sana mpaka kushindwa kuconcentrate katika kazi zake na kuziacha zikihengheng. Tanasha Donna Oketch tunajua kabisa ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kuachia vibao vikali sana kama vile Laya, lakini kama vile Gere ambayo aliweza kumshirikisha Diamond Platnumz, Lavi pia ambayo ameweza kumshirikisha Mbosso, lakini pia Calypso ambayo pia ameweza kumshirikisha Khaligraph Jones. Zote ni nyimbo ambazo zimeweza kufanya vizuri na kila mmoja ameweza kuona uwezo wa Tanasha Donna Oketch. Lakini watu wakijiuliza ule uwezo wa Tanasha Donna Oketch sasa hivi umekwenda wapi? Kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kuingia katika industry hii hapa, kila mmoja aliamini kabisa ni bonge moja la kichwa na anakwenda kufanya kitu fulani amazing ambacho hajawahi kufanya msanii yoyote wa kike katika kibanda kile pale cha Kenya. Lakini at the end of the day kitu ambacho kiliweza kutokea ni balaa sana, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch aweze kushushiwa credit, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimwandama sana akisema Tanasha Donna Oketch, please back to your position, kwa sababu ni kama vile watu wanataka kusikia kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch anacho, kwa sababu Tanasha kama ni sauti anayo, lakini pia kama ni mwonekano anao, lakini kama ni pesa pia inaonekana anazo, kwa sababu hajatokea katika familia ya kimaskini. So una maoni gani? Unaweza kusema chochote, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.